Kama mtaalamu wetu alivyosema, serikali imedhamiria kuhakikisha inaleta huduma ya nishati ya umeme kwa wananchi wote. Leo tunazindua hapa katika mkoa wetu wa Pwani, wilaya yetu ya Mkuranga, katika kata ya Njia Nne, kijiji cha Mikele na kitongoji cha Mikele, lakini tunazindua kimkoa. Tumeambiwa hapa kwamba kuna vijiji 89 amesema ambavyo havina umeme kwa Mikele. Na mimi namwambia sio 89, vinazidi 89. Kuna vingine kama 10 na kitu hajalisema. Tuna visiwa hapa. Najua Mkuranga tuna visiwa. Shehe Ulega amekuwa akiniambia kuna kijiji kinaitwa Kwale. Kwale? Jamaa atakuja kuniua huko. Akasema pale Roman Catholic wameenda wameweka kidogo, wamejitahidi, lakini bado umeme hautoshi. Tunavyo visiwa vya kutosha. Nafahamu kwamba wilaya hii ina visiwa vitatu. Mimi ndo mara yangu ya kwanza nafika huku. Lakini huyu jamaa tukikaa kule aisee mlichagua. Wakati tunakuja huku nilikuwa naona Ulega tena 20 20. Sasa niwaombe mfute ile sifuri ya nyuma. Mweke pale 5. Mshamaliza kazi. Mshamaliza kazi. Kwa hiyo tunazindua hapa kimkoa na tunajua vijiji viko 89, lakini viko na vingine ambavyo havikutajwa kwenye hesabu. Na serikali ikasema tutapeleka bilioni 37 ili tukafanye kazi ya kupeleka umeme kwa Watanzania wote wanaoishi mkoa wa Pwani. Lakini kama walivyosema tumepata bilioni 11.9 kwa ajili ya Mkuranga. Wataalamu wamesema tuna milioni 664 kwa ajili ya kata hii ya Njia Nne. Lakini kwenye kijiji chetu cha Mikele tuna milioni 80, 82, 87, 82 tunazo kwa ajili ya kufanya kazi hapa. Ndugu zangu, hizo ni pesa nyingi sana. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais mama yetu anayetupenda sana sisi wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, imejifunga kibwebwe. Maana pesa haijawahi kutosha hata siku moja. Imejifunga kibwebwe ikahakikisha sasa wana Mkuranga tunawapelekea umeme kwa ajili ya maendeleo yao mbalimbali.
Kata hii ya Njia Nne ina kijiji cha Mikele, ina kijiji cha Njia Nne, ina kijiji cha Miteza na Mingombe. Hivi vingine vyote vitakuwa viko tayari. La kwanza, ombi langu kwako mgeni wetu, hapa Mikele wana pacha wao. Pacha wao wanaitwa Mingombe. Kule Mingombe ambako wako hapa hapa watu wa Mingombe. Kweli si kweli jamani? Mingombe mupo? Haya. Kule Mingombe leo hawatalala usingizi. Hawatalala usingizi kwa sababu wataona kwamba kata nzima inawaka umeme. Wamebaki wao. Na kuomba kwa heshima kubwa na taadhima, na ninakuamini Comrade Byabato, hili ninalotaka kukuomba wewe unaliweza. Hawa wataalamu, lile genge linalotengeneza umeme likaja kutuashia leo hapa Mikele lisiondoke. Wewe unapoondoka uliagize na kuomba sana kwa heshima kubwa na taadhima, liende pale Mingombe. Likitoka hapa Njia Nne liache umeme tayari unawaka pale Mingombe. Ndio itakuwa raha yetu. Mikele unawaka umeme, Njia Nne unawaka umeme, Miteza unawaka umeme na Mingombe unawaka umeme. Sasa baada ya hapo watoke waende wakasambaze umeme na maeneo mengine katika wilaya yetu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.